Jamaa maamini kanini kake.
Shehena za pembe za ndovu na vifaru zimekuwa zikiwasilishwa katika makao makuu ya shirika la huduma kwa wanyama pori nchini KWS, tayari kwa shughuli ya kuziteketeza inayotarajiwa kufanyika Jumamosi wiki ijayo, Aprili tarehe 30, itakayoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Kuna container zingine zilikuja juzi kutoka Tsavo West, zilibeba pembe kutoka Shimba Hills, Mombasa, alafu kuna nyingine ilitoka juzi pia Tsavo East, ilibeba pembe kutoka Tsavo East. Kwa hivyo, alafu kuna gari nyingine inatoka Nanyuki itabeba pembe kutoka sehemu ya Mount Kenya. Kwa hivyo hizo pembe zote zitapelekwa kwa leo zitapelekwa kwa park, mahali ambapo tutazichoma.
Huku usalama ukiimarishwa na ukaguzi wa kina kufanyika. Meneja mkurugenzi wa shirika la KWS Kitili Mbathi amesema kiwango cha pembe zitakazochomwa ndicho cha juu zaidi, kwani awali zilistahili kuwa tani zaidi ya 130 kabla ya kuamuliwa kwamba tani 105 tu ndizo zitakazoteketezwa.
Okay, hizi ambazo zimetoka Narok ni tani moja, lakini tukihesabu zote itakuwa tan 105, alafu tan 1.35 ya pembe za kifaru.
Baadhi ya pembe ziliondolewa kwa kusudi la utafiti na mafunzo, kwani kulingana na Mbathi, pembe hizo zilikuwa na uzani usio wa kawaida.
Kuna tani 30 ambazo bado ziko, zingine ziko kotini kwa sababu zitatumika kwa kesi ambao watu wameshtakiwa, na kuna zingine zile pembe kubwa kubwa ambazo tutaziweka ndio madaktari wetu wanaweza kufanya research kidogo, kwa sababu ni pembe zaidi ya kilo 50.
Asilimia 60 ya pembe hizi zimetoka katika mbuga za humu nchini, huku asilimia 40 ikisemekana kutoka mataifa ya nje. Aidha, baadhi ya wawindaji haramu wamekuwa wakizirejesha pembe hizo walizokuwa nazo kwa hiari. Jumla ya kontena 16 za pembe zitateketezwa na tayari maandalizi ya mahali patakapoandaliwa shughuli hiyo yanaendelea. Shadrack Miti, QTV.